Mtazamaji wangu, ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai. Hii ni asubuhi nyingine njema na dada kuleta neno la Bwana. Neno ambayo dada kulete ni mafundisho ambayo Mungu alikuwa amenipatia. Ni kwa sababu sisi tumeokoka na tunaenda mbinguni. Lakini wakati mwingi shetani anatustaki, na wakati mwingi Mungu anataka kutumia malaika wa Bwana ili waweze kutubariki. Lakini wanapofika mahali pale wanakuta shetani, naye shetani anatustaki kwa sababu ya mambo ambayo tulitenda. Lakini baada ya kusikia neno, naamini ya kwamba Mungu atakubadilisha na maisha yako utajua vile utakavyojikomboa, na Mungu atakubariki na Mungu atakuonekania katika jina la Yesu Kristo.
Hebu fungua kitabu cha Hesabu 33 mstari wa 50 mpaka mstari wa 56. Nitasoma. Katika tambarare za Moabu, ng'ambo ya mto Yordani, karibu na Yeriko, Mwenyezi Mungu aliambia Mose, waambie Waisraeli kwamba mtakapovuka mto Yordani na kuingia katika nchi ya Kanani, wafukuzeni wenyeji wote wa nchi hiyo mbele yenu. Mtasiharibu sanamu zao zote za mawe na za kusumbu na kubomoa kila mahali pao pa ibada. Mtachukua nchi hiyo na kukaa humo, kwa sababu nimewapieni muimiliki. Mtaigawanya nchi hiyo kwa kura kufuata familia zenyu, eneo kubwa kwa kabila kubwa na eneo ndogo kwa kabila ndogo. Lakini kama msipowafukuza wenyeji wa nchi hiyo kwanza, basi wale mtakaowaacha watakuwa kama vibazi machoni penu na mimba kila upande, na watawasumbua, nami nitawafanya nyinyi kama nilivyokusudia kuwafanyia wao. Wacha nirudie hapo mstari wa 55. Lakini kama msipowafukuza wenyeji wa nchi hiyo kwanza, basi wala mtakapowaacha watakuwa kama vibazi machoni penyu na mimba kila upande, na watawasumbua. Nataka niongee jambo moja leo, na nimesoma maandiko. Ni jambo ambalo ni tofauti na vile ungefikiria, lakini nataka nisaidie maisha yako na nisaidie roho yako. Ni kwa sababu Mungu ako na sababu, kwa sababu Mungu ako na sababu juu ya kanisa lake, kwa sababu ako na haja ya kutubariki kila mmoja ambaye ako mahali hapa. Niliongea hii jambo siku ya Tuesday, I don't know Wednesday or Tuesday, lakini sikuweza kuimalizia. Lakini nataka tu nianze tu kidogo, alafu nitaendelea na Mungu atatubariki. Jambo la kwanza nikapeana mifano na nikaambia na nikasema ya kwamba kuna watu wengi ambao wameishi kwa mashida ambaye hawajui imetoka wapi. Na wakati mwingi tumekuwa tukililia Bwana. Wakati mwingi tumekuwa na mifungo tukifunga Mungu aweze kutupanulia mipaka au aweze kutufungulia njia. Na wakati mwingi tunakuta ya kwamba yale tumeomba au yale tumeuliza Mungu imekuwa kinyume na vile tunavyotaka. Na wakati mwingine wapendwa, tunapokuwa hapa tunapoomba, tukitoka tunakuwa nafasi nzuri ya kuomba Mungu na tumwambia Bwana Mungu, patia watoto wako malaika wako waongoze wanapoondoka mahali hapa. Lakini mnapoondoka mahali hapa unakuta yale mambo imekuwa ikikusumbua nyumbani inazidi kuongezeka au inazidi kuendelea, ni kwa sababu kuna mambo umekosa kuielewa. Haleluya. Kuna watu wengi wako hapa na wamekutana mambo kama haya ambayo ninaongea. Ni kwa sababu wakati mwingi umekuwa ukiambia Bwana na Mungu na ukiuliza Mungu, kwa nini Mungu nimekuwa nikikuomba na mtumishi wako ananiambia ninaenda kubarikiwa, lakini nakuta ya kwamba badala ya kubarikiwa mambo ambayo mimi nahitaji inakuwa kinyume na vile ninavyotaka. Na wengi wamekuwa na maswali kama haya na wajui ni nini kinafanyika. Na hapa ndio ninataka nikufunulie na uweze kutambua vile utakavyosimama katika njia zako na Bwana, na Mungu aweze kukubariki. Wapendwa, kuna mambo mengi inakuanga inatukwaza katika nyumba zetu. Na niliongea hapo mbeleni au mwaka jana nikasema kuhusu kulala kiroho, na nikawaambia juu ya kufunga silaha, na baadaye nikakuja nikapatia ujumbe mwingine nikaongea juu ya madhabahu ya Bwana na kubomoa madhabahu ya shetani na kujenga madhabahu ya Bwana.
Na hapa Mungu juzi akaniambia kwamba mtumishi wangu, kuna jambo lingine limebakia, na hili jambo tena limekuwa kikwazo kwa watoto wangu. Ninataka kubariki watoto wangu, yes. Ninataka kuponya watoto yangu. Ninataka kuinua njia zao. Unakuta mambo yale ambayo Mungu anaahidi haitimii. Amen. Unakuta nyumba yako kuna mapepo ambayo inakupiga. Hata baada ya kutoa dhabihu kuna mambo inakufuata. Na hii mambo umeshindwa inatoka wapi na nini kinaifanya ikae pale na pale pale umekuwa ukiomba. Na ndio Mungu akaniambia hapa, sikia mpendwa, kuna watu wengi waliokoka, na wakati waliokoka kuna mambo mengine hawakuweza kuondoa katika nyumba zao. Kwa mfano, hebu niangalie hapa. Sasa hapa ndio utaanza kujitafakari, kwa sababu wengi wetu wakati tulikuwa hatukuwa tumeokoka tulikuwa waizi. Wengine hata kwa nyumba zetu tumeishi na vitu za kuiba, au tulikuwa tumeajiriwa na mahali tuliajiriwa tulikuwa tunafanya mambo mengine ya wizi na tukanunua vitu vile na vitu ya wizi tukaweka kwa nyumba zetu. Wengine tumejenga mpaka manyumba na vitu ya wizi, vitu ambazo hazikuwa katika agano la Bwana, vitu ambazo hazikutokana na mapenzi ya Jehova. Haleluya. Wengine hata wetu, wacha wapendwa niwaambie, tumekona ma TV zetu tuliiba, tunaweka pale, hiyo TV ni ya wizi. Au hata hiyo TV umeweka pale, pengine ilikuwa imeibiwa na ukanunua ukaweka pale kwa nyumba. Hiyo ni nyumba yako, pengine unakaa, unajua vile ulifanya ndio uweze kupata zile pesa ulijenga na wizi. Hiyo nyumba pengine ulienda yani ukanyang'anya mtu, hata pengine ukaenda kotini na ukamshinda, na unajua kabisa ni vitu ya wizi. Haleluya. Sasa wapendwa, hizo vitu ambazo tumeweka kwa nyumba zetu, tumeokoka sikatai, tunaenda mbinguni, majina yetu imeandikwa mbinguni, hiyo sikatai na siipigi hata kidogo. Lakini tukiita Bwana, hata tukiambia Bwana atabaki na sisi, malaika wa Bwana wakifika nyumbani wanakataa kuingia kwa nyumba. Nikawaambia wapendwa, Mungu hawezi kula kitu ya shetani, na Mungu hawezi kuingilia kwa vitu ya shetani. Kitu hiyo ni kitu moja, unishike mzuri wapendwa, kwa sababu ndio mambo imenatumaliza kiroho. Tumeokoka, sisi ni Wakristo wazuri, lakini nataka niwafunulie yale Mungu ananisaidia, yale Mungu ameniambia, na hii ndio mambo inafanya tuishi kwa shida. Tulibomoa madhabahu sikatai, na tukabomoa yale tulikuwa tumefanya macovenant, lakini kuna vitu ziko pale na hizo vitu au kuziondoa. Sasa kuna maswali unataka kujiuliza au unataka kuuliza pastor. Hiyo ndio nataka nikujibu, sitaki uinue mkono uniulize. Niko hapa kwa sababu niko na maswali na niko na anza ya kukupatia. Wewe uliiba. Wewe ulichukua hiyo kitu ukaweka kwa nyumba na iko pale. Ndio unaonaga jioni TV. Hiyo TV ni ya wizi, iko pale. Kabisa ni ya wizi, unajua kabisa, umejua ni ya wizi. Hata hiyo nyumba unakaaga, hata hiyo kitanda unalalia ni ya wizi. Na wewe umeokoka. Na wewe Yesu amekusamehe. Haleluya. Lakini hebu nikuulize, alikusamehe, lakini ujue ile kitu ambacho uko nacho hakikusamehewa. Sasa hapa tunaishi kwa shida, tunaishi kwa kilio, maisha yetu inakaa kwa magonjwa, mambo mengine haitoki kwa nyumba. Tunajaribu kuombewa, lakini shetani ukirudi kwa nyumba, ulioombewa hapa mapepo ukaambiwa itaondoka. Ukilala kwa nyumba unaanza kuona uko kwa sewage ya mafi. Ukiwa kwa nyumba unaanza kusikia vitu vingine inatembea, na wewe ni Mkristo umeokoka. What's wrong? Kwa maswali kama umejiuliza. Haleluya. Umepata nafasi ya kujiuliza ni nini kinafanyika kwa nyumba yangu, ni nini kinafanyika? Mimi nimekuwa nimeokoka miaka yote, hata pengine nimevuka kireba, pengine nguo yangu imefika pale, haina shida, lakini shetani anakupiga. Ni nini shida imetoka wapi na ni nini baya? Hapa ndio nataka tujue wapendwa, kwa sababu wengine watauliza saa hii, na ndio nimesema usiniulize swali. Wengine watasema sasa pastor, mimi niliiba sikatai, TV iko pale, hata hiyo nyumba ya mawe ni ya wizi, nitafanya namna gani? Unajua tuliokoka tukiwa wabaya sana. Wewe acha kucheka, ni wewe, hata wewe umeiba. Unakumbuka hata mbodosi unataka unabii ufanye biashara unaiba wewe. Wewe. Na watu wamestuka, sasa itakuwa namna gani pastor? From now sasa mambo itaendelea namna gani? Hii ndio kitu nataka ujue. Uliiba sikatai. Na ndio unaona ya kwamba wakati mwingi tunaomba Mungu, Mungu anataka kuja kukubariki mpendo. Umeahidiwa, umeambiwa utaenda ng'ambo, umeahidiwa utabarikiwa, utapata pesa. Lakini problem ni hii.
Mungu anapokuja kwako au malaika, unajua Mungu mwenyewe akujagi, anatuma malaika wake kwa niaba ya Mungu. Haleluya. Biblia inasema malaika Gabrieli ni kwa niaba ya Mungu. Huyo ndiye alitumiwa Gideoni, akaambia Gideoni, nimekuja kuwapigania. Akamuuliza wewe ni nani? Na hapo Gideoni wakati aliona ya kwamba huyu malaika amejidhihirisha na amefanya vile Mungu anafanyaga, akasema huyu ni kama Mungu. Haleluya. Wewe unatumiwa malaika, malaika anatoka hapa, unaambiwa malaika atashuka, ataenda kwako, atakubariki. Lakini malaika anapotoka mahali hapa, akifika kwa mlango yako, haleluya, akifika kwako anataka mama akubariki na bwana yako mpate mtoto. Hiyo mattress mnajua mliiba. Haleluya. Hiyo blanketi mliiba kwa muhindi, mkaenda pale mkaiweka. Hata mnajua wahindi vile wako na miungu yao. Na hiyo miungu yao ni miungu baya inaogea kwa blanketi. Sasa malaika anataka kuja aguze mzee upate mtoto. Malaika akifika pale kwa mlango anaona blanketi ya kuiba. Anarudi anaambia Mungu, hapana, hapa kuna blanketi ya kuiba. Wewe wakati Mungu umeweka TV pale, unajua TV zinakaga pale kwa table room. Na malaika anakuja kwa sababu hata ukifungua mlango unaangalia kama TV yako iko on. Naye malaika akifika pale anakuta ile TV ni ile ya uliiba. Malaika anasimama pale anakota kuingia kwa nyumba yako. Unaishi na kilio. Iko hivyo. Tuongee ukweli. Wacheni wapendwa niwaambie kile kimefanya tukose ni kwa sababu tumekosa spiritual guidance. Ndio nikawaambia wakati Joshua mtumishi wa Bwana alipokuwa Joshua, Mungu alikuwa ameona Joshua ameokoka, amemfanyia kazi na amefurahishwa na yeye. Ukisoma kitabu cha Zakaria 3 utaona huyu mtumishi wa Bwana alikuwa amefanya kazi mzuri na Mungu akamwona akiwa mbinguni akasema, malaika wangu muende mvalishe Joshua taji kwa sababu nimefurahishwa na yeye. Malaika kufika pale, naye shetani akasimama hapa akamwambia, wewe malaika usivalishe Joshua taji. Imagine, ni mtu wa Mungu, Mungu ameona na amefurahishwa na Joshua, lakini amemwambia usivalishe Joshua taji. Kwa nini? Mavazi yake ni chafu. Malaika kuangalia Joshua, hakuwa ameangalia nguo, kwa sababu hakuwa ameambiwa kuja angalie nguo, alikuwa ameambiwa angalie taji, amweke taji, na alikuwa amefurahishwa na Mungu, alikuwa amefurahishwa na yeye. Sasa hapo malaika wakaangalia, wakakemea shetani na wakaambia wale walikuwa pale, endeni mtoe Joshua hii mavazi mumvalishe ingine ndio tumweke taji. Haleluya. Wewe Mungu anakupenda mpendwa, na anakupenda kwa sababu umeokoka. Wewe umekuwa mwaminifu kwake, anataka kukubariki, anakuja kwako, anataka watoto wako wawe wakiongoza shule, lakini akifika pale kwa mlango anataka kuleta hekima. Na ndio nikasema wapendwa, wamama mkitoka hapo, kwa sababu wamama ndio wengine wabaya. Akitoka hapa badala aende kwake nyumbani, malaika akifika nyumbani unakuta mama saa hiyo ndio dada akisema vile vile leo kanisa ilikuwa unakaa chini kwa rafiki yako, unakataa kwenda kwako, malaika anabaki kwa huyo mama. Ndio unakutaka mama wengine hawabarikiwi. Kwanza wala wako na mdomo kubwa hawabarikiwi. Amen. Kwa sababu malaika wao wanabaki kwa wenyewe. Haleluya. Sasa hapo hamwezi nipenda wa mama. Kaa kwako nyumbani, malaika anataka kukuja. Lakini kabla akuje, angalia nyumba yako. Bwana asifiwe. Hiyo vitu ambazo uliweka, kuna mambo umeweka pale, malaika wanataka kuja kukubali. Mungu anakupenda mama, umeokoka. Wewe ni mama wa kiroho. Wewe ni mama umejazwa Roho Mtakatifu. Wewe ni mama ambaye unampendeza Bwana. Haleluya. Sema amen. Sema haleluya. Unajua Mungu anapendezwa na wale wamesimama na njia ya utakatifu, wamesimama na haki na ukweli. Sio wale wanasimama yani hawatukuzi Bwana, wanasimama na mienendo baya, kwa sababu kuna wengine hata mbele za Bwana hawezi wakafurahisha Bwana. Na ndio nikasema last week, hata Mungu akaniambia last week na nikawaambia, Mungu anataka kubariki wamama, anataka kuongea na wamama, lakini anakuta ile mavazi wanavaa ni mbaya. Kwa sababu mpendwa, acha nikwambie mzee, bibi yako saa hii amevaa trouser nyingine imemshika huku, eh? Imemshika huku, hata vijana wa barabara wakimuona wanasema skalo sweetie, na ni bibi yako. Hata malaika mwenyewe ataona haya kufuata bibi yako uende kwa nyumba mbariki. Ah, acha nichogoe hiyo ndio mubarikiwe. Unajua kuna mwingine alienda akaambia bwana yake, pastor amesema tuvage trouser. Eh? Kuna mtu aliandikia message usiku akaniambia, pastor, sidhani unasabia watu hivyo. Mimi nilisema tuvae nguo mzuri ambayo itatukuza Bwana. Brother, malaika anataka kuingia kwako nyumbani. Kama kuna kitu ambacho kinakataa, hata hataingia.
Mungu anataka kutubariki wapendwa. Unajua kitu moja, Mungu anapenda watoto wake, ametuahidi makubwa, ameongea na sisi. Mungu anataka kuingia huko akubariki, lakini kuna vitu ambazo inakataa Mungu akubariki. Na hizi vitu nataka tutoe. Sema amen. Tutafanya namna gani sasa? Kama ni nyumba tutabomoa. Hapa sasa ndio swali ilikuwa. Kama ni nyumba tutabomoa. Kama ni gari tuliiba, hiyo gari tutachoma au utafanya namna gani? Ai ai. Hiyo ni kali. Mzee, Mungu anataka kuingia kwako. Lakini uliiba, pengine uliiba chuma ya gari. Wewe uko na gari yako matatu, si kweli? Mungu anataka kuingia kwako, Jehia. Na anataka kubariki, lakini anakuta kile kitu umeweka hata kwa geti yako ni ya wizi. Akifika pale unajua shetani na malaika wake wanafanya kazi usiku na mchana. Naye Mungu anafanya kazi usiku na mchana akishughulikia watoto wake. Wakati malaika wametumwa hapo akuje kwako, akifika kwa mlango, shetani anamwambia stop. Si aliambia malaika akibariki Joshua, simama. Usibariki Joshua. Kwanza ujue ako na nguo chafu. Akikuja kwako anakuta wizi, vitu ya wizi. Na uliokoka mzee. Ni mzuri wewe umejazwa na Roho Mtakatifu. Na unaenda mbinguni. Lakini malaika anataka kuja kubariki huyu mtoto wake. Anafika kwako, anakuta kuna vitu ya wizi. Atafanya nini? Na wangapi wako na vitu ya wizi? Ah, inua mkono, acha kucheka. Mzee, ulifanya magendo ukajenga nyumba, inua mkono juu. Ah, usiogope, inua. Angalia, wanachekea ndani, inua kabisa nione. Nikuambie mpendo vile utafanya. Ni wengi, ni wengi, ni wengi. Unajua ndio vitu inaleta mpaka sarakasi kwa nyumba. Unakuta amuelewani na bibi yako, amuelewani hata watoto wako amuelewani. Mungu anataka kuja kuleta upendo. Umeomba sana, mzee umefunga, unaambia Mungu, nataka nione upendo sasa. Itatoka wapi? Mungu anauliza, nitapitia wapi? Unajua Biblia inasema tufungue milango Jehova aingie. Atapitia wapi na uliiba? Na tutafanya nini sasa? Swali yangu ni hii. Na ndio Mungu aliniambia, ambia watu wangu wajielewe, kwa sababu wasipoelewa haya wataishi kwa vitu ambazo hawajui na itawafanya waingie kwa shida bila kuelewa. Hii ya huko kwa mganga, hii sio urogi. Hii ya huko katakatwa mwili, si kukatakatwa, kukatakatwa hiyo ni dhabihu, na dhabihu tulisema tutatoa dhabihu. Na ndio tumeanza kujenga kanisa, tujengee Mungu ndio mambo ifujike. Sasa hii ni ya wizi. Ni kitu umeshukua na mikono yako. Hii hakuna covenant, lakini shetani anadai kwa sababu kitu ya kwanza maandiko inasema shetani alikuja kuiba, kuua na kuharibu. Nani aliiba? Mlikuwa na nani? Mungu ni mwizi. Na Yesu alikuja kufanya nini? Kuokoa na kubariki na kuweka uhai. Sema amen. Anataka kuweka uhai. Sema amen. Maandiko inasema amesimama mlangoni anagonga gonga, na yule atakubali kufungua ataingia wakae pamoja na yeye. Hiyo ni kitabu cha Mwanzo. Anasema nimesimama mlangoni ninagonga gonga, na yule atakaye nifungulia nitaingia, tukae chini tukule pamoja na yeye. Sasa Mungu anataka kuingia kwako mpendwa. Amegonga mlango, lakini hana kiti ya kukalia kwa sababu shetani aliingia kwako na akakalia kiti. Alikalia kiti ya njia gani? Kitu yote ambacho ni cha shetani kwa sababu ni mwizi. Wakati huo mliiba na yeye. Siku hizi wewe ulienda kwa Mungu, lakini vitu ya shetani iko kwako. Sikatai, uliokoka wewe, lakini vitu ya shetani iko pale. Sasa wewe ni wa Yesu, lakini kile unakalia ni ya shetani. Na shetani kwa sababu ni kwake, anakalia chini, na wakati malaika wanakuja, anaambia malaika wa Mungu, simameni. Mnaona? Mnataka kuja kubariki huyu, sikatai. Hata Mungu amesikia na amewatuma. Lakini hii kiti ni ya nani? Hii TV ni ya nani? Ile malaika anamwambia malaika stop. Unajua malaika ni kama vile ninaongea na wewe. Malaika wanaongeaga. Kwa hivyo si malaika wakati Danieli malaika waliashiriwa kuja wabariki Danieli, malaika wa Pasia wakashikilia baraka ya Danieli. Maandiko inasema Mungu akatuma malaika wa Mikaeli akateremsha zile nguvu za Pasia na akashuka akaambia Danieli, umebarikiwa. Na kutoka sasa Mungu amesikia maombi yako. Lakini sasa tunapanda tena juu kupigana na malaika wa Pasia. Haleluya. Tunataka tubarikiwe. Tunataka Mungu apate kiti kwetu. Tunataka malaika wapate nafasi ya kutubariki. Tunataka tuponywe. Tunataka mapepo yatoke. Unajua hii mapepo inakupiga ni wewe ulipatia kiti. Ndoa zinavunjika, mambo mengi inaharibika, unakuta hata watu hawatii wazazi kwa sababu kuna miungu mingine mumeenda mkaikalia. Ndio maandiko imesema pale, nimesoma, Waisraeli wakaambiwa mtakapofika huko make sure ya kwamba mmeondoa miungu ile na watu wale wamekalia hiyo nchi muwaondoe kabisa, kwa sababu msipowaondoa watakuwa kama mimba. Na Mungu akasema watakuwa kama mimba, na yale mambo ningewafanyia nitawafanyia nyinyi. Kwa hivyo unajua kitu moja, wale watu Mungu alikuwa anajua wamekalia ile nchi, ile nchi okay ni yao, lakini Mungu anataka kupatia Israeli. Unanipata? Haleluya. Kuna kitu Mungu anataka kukupatia. Kuna baraka Mungu anataka kukupatia, lakini anapotaka kukuja kwako akubariki, kuna kitu alikuambia uondoe kiko pale, sasa haitakaa pamoja. Hebu nisomee hapo Pastor Joel. Hapo nimesoma 55.
Lakini kama msipowafukuza wenyeji wa nchi hiyo kwanza, basi wale mtakaowaacha watakuwa kama vibanzi machoni penu.
Vibasi ni nini? Vibasi ni nini? Machoni mwenyu. Vibasi ni nini? Kitu ambacho kinaingia kwa macho au uoni. Ukijaribu kufungua macho ni kama unasikia ndovu iko kwa macho. Unajaribu ni nini sasa? Yaani ile kitu inaingia, unajaribu kufanya hivi imeingia hapo, macho inalia na ioni mbele. Au itakuwa kama miba kwenyu. Haleluya. Mtakapo bakija wengine, hao ndio watu, yaani hizo ndio vitu Mungu anaongea. Kuna mambo Mungu anataka uondoe ndio ingie kwako akubariki. Mungu hatakalia kitu kimoja na shetani lazima mmoja aondoke, mmoja arithi. Ishmaeli aende, Isaka arithi. Haleluya. Hagari aende, Sara apate mtoto. Haleluya. Lazima kitu moja tuweze kujua tutafanya namna gani. Hapa ndio shida inakujia, na hapa ndio nataka kuongea. Hapa nataka kumalizia, lakini sitaki kuguza kwanza. Nataka kwanza wewe nikuinue ujue. Sasa ndio unapiga mahesabu. Unajua hata ile nguo ulipelekea mama yako ulikuwa umeiba ukampatia. Sasa ndio unapataka magonjwa mengine mabaya na hukujua vile ulifanya, lakini sasa uliokoka, unajua vile ulifanya. Hata hiyo sofa set uliipa pesa ukaenda ukanunua, na ilikuwa ya mageto, ukaenda peleka pale. Mageto ni ya nani? Unajua Mungu ananiambia namna gani? Pastor, watu wamekataa kuinua mkono hapa. Mungu ananiambia wale walikuwa hapa kuna vitu kwa nyumba, vitu ambazo sio zao, ni 90%. Na sasa hii hata anaanza kuuliza Mungu, sasa Mungu, ile nyumba yangu nitabomoa. Sasa Mungu, na hiyo gari yangu nitaondoa na nilipa. Na hiyo lori yangu najua vile nilipata hizo pesa. Nilikuwa nafanya kazi, ingine na shota, ingine nampatia mwenyewe na nimemuibia. Hiyo ndio Mungu anataka sasa ujue utafanya namna gani. Sema amen. Sasa ndio Mungu aingie kwako kwa nyumba. Anataka kukubariki mpendo, anakupenda sana. Wewe ni mtoto wake, umeokoka, unamuombaga. Joshua alikuwa mkohani. Maandiko yanasema alikuwa kohani. Kohani ni nani? Ni mtu anatolea Mungu dhabihu. Ni mtu kama mchungaji, kama Mwai. Tutafanya namna gani? Kwa sababu malaika wanataka waingie kwetu watubariki wapendwa. Na ni kweli tumebarikiwa. Lakini mambo mengine unakuta watoto wanaweza kubarikiwa na wazazi wanakuwa wabaya, amuelewani. Unakuta wakati mwingine wewe unataka kubarikiwa na bibi ndio huyo amuelewani. Mungu anataka kufungua biashara, saa hiyo ndio naye vita imetokea, mambo inakuja inaleta shida. Sasa hii mambo tutafanya namna gani? Ndio Mungu apate nafasi tumfungulie njia aingie kwa hiyo nyumba. Haleluya. Tukimuita tukishikana mikono. Na ndio unakuta watu wengi hata kuomba kwao hashikanagi mikono. Sasa ile wanataka kushikana mikono ndio mama amefura kama madasi. Wakati mnataka kukuja kanisani asubuhi kwa sababu hiyo gari mlifanya magendo ikapatikana, mliiba ikapatikana. Wakati mnataka kuingia kwa gari na ni kitu kidogo, mama umemwacha tu akivaa viatu. Ati unataka kunibeba, unasema hiyo gari ni yako, hujui ni yetu. Hey, sasa hiyo ndio ukasirika usikuje kanisani kuomba. Si mama mbaya, si mama si mbaya. Shetani kimeingia hapo katikati kwa sababu kinadai gari yake. Kinajua unakuja kanisani na unaletwa na ile gari uliiba yake. Ha? Hii ni gari.